Mchezo muonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu, wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio ya mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tunakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari ushambomoa.
Kwa ushamaliza mahojiano.
Nishamaliza. Labda kama
Kwa waandishi hamna maswali kwa mbuzi.
Kinyonge sana mbuzi.
sio kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ali Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na
Upupu vipi? Ulisema unawamwagia upupu bwana Issa Mbuzi.
aupupu, unajua kidogo umeishia getini. Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Sasa jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Asija nimeongeaje?
Mtu ametoa mikuki mingi yani.
Kwamba alihitaji hifadhi akiba
Yule mtoto ambaye Chuga alitakiwa apige hat-trick mmemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa.
alikuwa yuko sawa.
Kwa manake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu ya ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yaani bado anatamani kuwang'ata watu. Chuga. Alafu ulisema unamjua. Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Na wewe ulikuwa mwalimu wake mwenyekiti?
Mimi nilikuwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiliza bandugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Wewe unabaki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine sawa. Basi timu unaiacha.
Wanaanza kujitengua wenyewe wenyewe sasa.
Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una sawa.
Anabaki na timu yangu kaka. Anabaki na timu yangu.
Bana, maswali kwa mbuzi hayo yameisha.
Tunatengeneza mifumo.
Kwako mwenyekiti.
Hutubia taifa tena, ashafungwa Isa.
Umeona kaka? Yaani wewe content yako dakika 2. Hawana maswali.
Mmenisikitisha sana.
Pole sana. Mimi ndo unakomaa.
Ndio nakoma.
Ndio unakomaa. Hii timu imeifunga Farabati ujue.
Basi sawa mimi sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana.
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu. Anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga 2. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora ya kuliko Farabati.
Kuliko Farabati.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au hutaki kukubali.
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana, Fountain Gate ni bora kuliko Farabati na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Ndio unawawakilisha wewe sasa hapo. Watu wa Babati Manyara, huyu ndio kioo chenu. Anasema kwamba Fountain ni bora kuliko Farabati.
Ni bora kuliko Farabati. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi? Anatoka Manyara. Safi.
Bwana, timu tunaona imefanya rotation kwa kiasi kikubwa, lakini haijatetereka popote na imepata ushindi wake clean kabisa wa mabao 2-0.
Yeah. Yeah. Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi mzuri leo. Clean sheet ya kwanza kwa Jigi Msheri. Kapata Jigi Msheri kapata clean sheet yake ya kwanza.
Jimsheri.
Amecheza leo Asinki, performance nzuri. Na ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho leo ni fatigue ya wachezaji. Yaani baada ya zile mechi mbili za Champions League plus safari ya kwenda na kurudi Algeria, nilikuwa na wasiwasi kweli leo na mchoko wa wachezaji kimwili. Na mlikuwa mnaona namna ambavyo walikuwa wana struggle first half angalau kucheza kwenye intensity ya juu, lakini timu kubwa always ina deliver hata kwenye nyakati ngumu. Tumekuwa na kiwango cha katikati leo, lakini tumeweza kushinda vizuri, tumepata pia na clean sheet yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi Diarra alikuwa kuokota?
Tayari kule bado anaendelea kuokota.
Anazunguka uwanja.
Cha kwanza kimejaa kibegi. Cha kwanza kimejaa.
Begi la kwanza limejaa, begi la pili limefunguliwa sasa hivi. Sichezi mbali na Diarra.
Hapo hapo kwa Diarra mwenyekiti, inakuwa ni ngumu kiasi gani kuendelea kubakia ama kusalia na mchezaji kama Djigui Diarra mwenye kiwango cha sasa?
Au Diarra unajua ana miaka mingine miwili huyu.
Mbeleni.
Msije mkawa mnaongea tu mkafikiri vipi.
Kumbe sio wale wala wa kesho.
Sio wa leo sio wa kesho. Ana miaka mingine miwili hapa Yanga. Yupo sana huyu. Msimu huu uishe na ujao pia uishe. Muda mrefu sana yupo hapa.
Lakini hakuna watu ambao wanapenyeza penyeza rupia huko kuhitaji sana.
Sasa mahaba kama haya ambayo anapewa na mashabiki wa Yanga kama hivi, ndugu yangu, atacheza mpira wapi?
Anapenda, yani kila mtu anapenda kucheza Yanga Afrika, kila mchezaji anapenda kubaki Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ndo mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua? Sisi wenyewe tunamuona anacheza kwenye hii timu, mahaba yake yako juu kama mzee Mpili hivi, anapambania kweli timu yetu. Kwa hiyo sioni kama Djigui Diarra ataondoka Yanga hivi karibuni.
Ali hapo hapo kwenye upande wa kuishi vizuri na wachezaji, tumeona pia Aziz Ki alikuwepo hapa.
Sioni. Yeah.
Ndio humo humo kwenye kuishi na wachezaji vizuri.
Yes. Azizi amekuja leo kwenye mechi, lakini pia alikuja kutembelea timu kule Gymkhana kwenye mazoezi. Alitrain kidogo peke yake, lakini na mliona kwenye zile clip kuna neno moja alimwambia Shabalala kwamba kaa muda mrefu kidogo Yanga, nitakuja tuendeleze jambo letu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri huko aliko Wydad, lakini bado hajasahau nyumbani. Bado Yanga Afrika ni sehemu yake na anatamani kuendelea kubakia hapa, kuendelea kurudi hapa, kuendelea kuitumia timu yetu. Mbona maswali yenu leo marahisi rahisi hivi yani?
Kwenye
Maswali mepesi mepesi.
Bwana watu tayari huko washasema su.
Maswali ya TBC Taifa, hayo maneno sasa.
watu
Haya
Washasema su.
washaanza
maswali ya TBC Taifa
Na su
kukujibu huko.
ukweli na
ya Ronaldo imepigwa.
Tena amepiga su tatu.
nimeona clip ya kaka yangu Thabiti Zakaria. Lakini kitu ambacho hamjakiona nimemuonyesha mtu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu Jadu ndio nimemuonyesha. Nyie mmeona akiruka kama Ronaldo. Su, hamjaona message aliyonitumia.
Meseji nzito amekutumia.
Amenitumia message nzito jana akiniambia kwamba kama uniheshimu mimi, yani yeye Zaka, basi niheshimu umri wake. Mtu ambaye sasa hivi anaweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba umri ule. Nikamwambia kaka, basi nimechutama, sitatoa picha wala message. Lakini nimeonyesha mtu mmoja kwa ajili tu ya ushahidi baadaye. Ikitokea nimetangulia mbele za haki, Zaka endelea kubisha, Jadu atautoa wa ushahidi. Kwa hiyo siri anayo Jadu sasa hivi, muulizeni.
Maanake amekukabia kwa juu.
Amenitumia message kwamba kama uniheshimu mimi, basi heshimu umri wangu. Na Zaka ni 55 sio 56 sasa hivi. Ni umri mkubwa shehe. Zaka anakimbizana na uhuru wa Tanganyika. Sasa hapo na basi kaka siendelei tena. Nikafunga mjadala. Kwa hiyo bwana nimefunga mjadala, nimemheshimu Zaka.
Leo imeniuma sana, bilioni 10, milioni 10 nimeikosa.
Tena ya kwako na mwenyekiti.
Niliipigia mahesabu.
Ukitaka kujua Zaka mjanja mjanja, wewe nikaongeza na mtu mwingine pale.
Mwenyekiti.
Kamtaja na mwenyekiti ili sasa kesi iwe kubwa. Bana tuende kwenye mechi saa 1 sasa hivi, ndio? Tuaini.
Lakini nikikumbuka ulisema hapa katikati jasusi alikupa story.
Hapa katikati kabla ligi haijasimama. Sio na haraka. Sasa bodi ya ligi wanatoa jamani. Ni mwai diara.